Hii ni nafasi nyingine tena ya kuweza kukutana kukufahamisha yale ambayo yamejiri kimichezo katika Mshike Mshike Viwanjani, ukiwa nami Akida Kilango. Na moja kwa moja tukianza kuangazia yaliyojiri siku ya leo baada ya draw ya hatua ya makundi CAF kufanyika, chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA kimeomba Watanzania kuungana pamoja kuhakikisha wanawashangilia vya kutosha wawakilishi wa Tanzania Simba na Yanga ili waweze kufanya vizuri katika michezo yote ya hapa nyumbani. Mwenyekiti wa DRFA Lameck Nyambaya amesema hayo alipozungumza hii leo na Mshike Mshike Viwanjani na kusema kwamba timu zimepangwa kwenye makundi magumu, hivyo zinahitaji sapoti kubwa kuhakikisha zinafanya vizuri kwenye mashindano hayo.
Awali ya yote naomba kwanza nipongeze hizi timu zetu za mkoa wa Dar es Salaam, Simba na Yanga, kwa kufikia kwenye group stage, na bahati nzuri jana wamepanga hizi group, na group kweli ni ngumu kwa timu zote. Tusiseme eti kuna timu moja imepata si group gani, hapana, timu zote imepangwa. Simba ameenda kwenye group ngumu, Yanga group ngumu, lakini vyote vinawezekana kama tutafanya kazi kitimu. Manake sisi kama viongozi wa DRFA, timu ambao sehemu ambao timu zinatoka, tuone jinsi gani kusupport hizi timu. Sisi ni kuona jinsi gani timu zinafanya vizuri kwa mechi za nyumbani na mechi za nje, na sasa mechi za nyumbani ambao nategemea tuwape support kwa washabiki wengi kwenda uwanjani. Simba anapocheza nyumbani, tuungane wote kama Watanzania tukasupport Simba. Yanga vile vile anapocheza nyumbani tuwape support. Tuache tofauti zetu za Simba na Yanga, tuende kama taifa. Nadhani tukienda kama taifa timu zitafanya vizuri, tutawapa support na zisonge mbele zaidi. Maana yake timu inaposonga mbele ni Tanzania inasonga mbele. Kwa hiyo sisi kama DRFA tuwaombee tu wa maandalizi mazuri, wafanye maandalizi mazuri ili wafanye vizuri zaidi, na tutakuwa nao bega kwa bega, na ikiwezekana tutawapeleka mpaka nje ya nchi, tutasafiri na timu zetu ili tuweze kuwapa support na mechi zao za nje ya nchi.
Mwanachama wa Simba Sports Club Mohamed Soloka ameweka wazi kuwa Simba itafanya vizuri kwenye kundi lake licha ya kuwa imepangwa katika kundi ambalo lina timu ambazo hazijawahi kukutana nazo kwenye michuano hiyo, lakini uzoefu walionao wa kucheza na timu kubwa Afrika ndio utakaowavusha kwenye hatua ya makundi. Simba imepangwa katika kundi moja na timu kadhaa ikiwemo Raja Casablanca, Horoya ya Guinea pamoja na Vipers kutoka Uganda.
Na tumepangiwa na vilabu ambavyo hatujawahi kukutana navyo kwenye michuano ya aina hii. Kwa hiyo tunaenda kuangalia ni challenge mpya, lakini vile vile ni changamoto mpya. Tunaenda kucheza na Raja Casablanca, tunaenda Raja Club de Casablanca, lakini kuna Horoya Athletics ya Guinea, Raja Casablanca ya Morocco, alafu na Vipers ya majirani zetu wa Uganda ambao walichukua ubingwa wa Uganda. Kwa hiyo tunaenda kukutana na changamoto mpya, lakini kama ambavyo mnajua klabu yetu tayari imeshakuwa na hizi nguvu au kujua tamaduni za Champions League. Kwa hiyo tuna imani tunaenda kukutana na timu ambazo hatujawahi kukutana nazo, lakini tuna imani kwa namna ambavyo timu yetu ipo na mazoea na vile experience kubwa ambayo tumeipata kwenye matokeo hayo, tuna imani kabisa tutaenda kuongoza kwenye kundi letu. Lakini sisemi kwamba kundi letu ni jepesi, ni kundi gumu. Nafikiri unajua Raja ni klabu kubwa, Vipers inakuja ina wachezaji wazuri, umeona. Kwa hiyo ni kundi sio jepesi, na unapozungumzia klabu bingwa Afrika, maana unatafuta klabu bingwa katika bara letu la Afrika. Kwa hiyo tupo kwenye mashindano hayo kama mabingwa, lakini tayari tumeshakuwa na uzoefu mkubwa kwenye michuano hii.
Shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club Saidi Muchacho Muchacho Babalao amekiri kuwa timu yake imepangwa kwenye kundi gumu katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, hivyo anawaomba viongozi waweze kutumia dirisha dogo la usajili kufanya usajili kwa kuboresha timu ili iweze kufanya vizuri msimu huu.
Jinsi tulipopangwa ni kundi gumu sana, na hizi timu zote zitakuja hapa kucheza Tanzania, ni timu zote ni geni. Umeona bwana, ni kwamba sisi sasa hivi maandalizi yetu yawe mazuri, tuweze kufanya vizuri katika kombe la Afrika. Umeona, viongozi wakae, umeona, wasajili wachezaji wazuri, umeona, tuweze kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa ya Afrika. Ikiwa tunasajili wachezaji wazuri, tunashinda, wala mna sote, tunaingia robo finali.
Kabisa nakwambia. Kila mtu abebe mzigo wake. Umeona bwana? Simba abebe mzigo wake, mtani naye abebe mzigo wake. Umeona bwana? Timu zinakuja upande la yeye kapangiwa mtani, ni timu zote nzuri zile. Umeona? Sasa hivi kila mtu nasema abebe mzigo wake. Muchacho baba lao, Simba baba lao.
Na mara baada ya kuangazia katika upande wa klabu ya soka ya Simba, tuelekee sasa kwa wananchi. Mashabiki wa Yanga wana matumaini makubwa na timu yao kufanya vizuri kwenye michezo ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF kutokana na aina ya timu walizopangwa nazo katika kombe la shirikisho. Katika kombe la shirikisho Afrika, timu ya Yanga imepangwa kundi D na timu za TP Mazembe ya DRC, US Monastir ya Tunisia pamoja na Real Bamako ya kutoka pale Mali.
Mimi naona kila sehemu tulikopangwa ni nyumbani. Tukianza na Tanzania yenyewe kwanza ndio nyumbani kwenyewe. Tunafika Kongo kuna Mayele. Tunafika Tunisia kuna mzee mwenyewe, mzee mkubwa, kocha mwenyewe. Alafu tukifika Mali tuna Djigui Diarra. Sasa nikiongelea kuhusu ile kundi, mimi naona kwetu sisi ipo vizuri na kwa hapo tumejipanga vizuri. Nafikiri itakuwa zaidi ya pale tulikotoka. Sasa hivi tutakuwa tuko zaidi na zaidi na zaidi.
Kufuzu peke yake nashukuru, sababu ni moja ya mipango tulioipanga. Na kuhusiana na makundi, mimi sioni kundi la kunitisha kwa sababu wote wale tunakutana 11 uwanjani na wote tunacheza football, hatutumii majembe wala visu pale. Kwa hiyo sisi Yanga tunatumia ukubwa wetu na tutaonyesha ukubwa wetu kwa vitendo kama kawaida yetu. So tena sijui tutamuogopa yeyote tutakutana naye, yeyote tungepangwa naye, tofauti hata na wale. Sisi tumejipanga kwenda kwenye michuano ile, tunataka tufanye kitu.
Kuna kitu katika kundi kimenifurahisha sana kwa sababu kuna baadhi ya timu walikuwa wanaitaka sasa tukutana nao kwa wakati huu. Mazembe kishaingia. Kwa sababu Mazembe alishatufungaga hapa bado kusika tuna hasira naye. Kwa karukaruka safari kaikanyaga. Kwa sisi tuna shida naye, tukatumaliza naye vizuri na wana Tunisia sisi hatuna shida nao kwa sababu kule sisi ni nyumbani. Tushaenda kule tukampiga mtu. Kwa tunapoenda hii mara pili wenyewe watajua bwana unakuja usio mtu mzuri. Kisha kuja kishamaliza mtu hapa akaingia kwenye makundi. Kwa sisi tunamaliza nao vizuri.
Young Africa ndio klabu ya kwanza ambayo utachukua kombe la CAF. Sisi ndio tutakuwa timu ya kwanza kwa Tanzania hapa na Afrika Mashariki. Sidhani kama kuna timu ambayo imechukua kombe la CAF Afrika Mashariki. Kwa hiyo sisi hapa Young Africans hatuangalii makundi. Sisi target yetu ni kuchukua lile kombe. Kilichotokea Tunisia katika na ile klabu ya African ile ni somo kwa wenginewe. Na walivyosikia ile timu ya Tunisia kwamba Young Africans tupo na kundi moja kule, ndugu zangu, vikao tangu jana watangaza makundi mpaka leo, nakwambia ndugu yangu vikao vijaisha. Wanajadili Young Africans tunatoboaje na Young Africans.
Turejee sasa katika ligi kuu ya NBC. Timu ya Ruvu Shooting imeendelea na maandalizi ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo baada ya kubadilisha benchi la ufundi, timu hiyo imekuwa na mabadiliko makubwa na matumaini yao ni kufanya vizuri kwenye mzunguko wa pili wa ligi kuu. Ofisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire ameeleza namna benchi lao la ufundi lilivyobadilika kwa lengo la kufanya vizuri kwenye mechi zijazo za mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC.
Maandalizi yanakwenda vizuri sana na vijana wanahamasika zaidi, utaalamu unaongezeka, lakini morali pia inakuwa ya hali ya juu. Kikosi chetu kumefanyika mabadiliko ya benchi la ufundi, mabadiliko makubwa sana kama mlivyosikia. Aliyekuwa kocha wetu mkuu Charles Boniface Mkwasa alijiuzulu. Bado tulimuhitaji sana kwa sababu tunajua uwezo wake na tunajua namna alivyoisaidia timu. Haya matokeo mabovu ya timu tulijua tu ni changamoto za kawaida ambazo hazitokani na mwalimu, lakini yeye kwa kulitazama hilo akaamua kujiuzulu na tukaona hakuna namna kwa sababu tayari ameandika barua na amedhamilia, basi tukamruhusu. Lakini pia aliyekuwa msaidizi wake Rajabu na Kuchema, yeye alikuwa ni askari wa jeshi, ikabidi pia apangiwe majukumu mengine ya kijeshi. Tuliweka benchi jipya la ufundi chini ya kocha mkuu Mbwana Makata akisaidiwa na Lenatus Shija, lakini tukaongeza mkurugenzi wa ufundi Koplo Frenki Msese, na tumeona matunda yao, tumeona mafanikio yao kwa muda mfupi. Mtihani wa kwanza ukiwa mchezo wa FA dhidi ya Ndanda ambapo tuliweza kushinda magoli 4-1. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri.
Kwa upande mwingine, Masau Bwire amesema wanatarajia kutumia vema dirisha dogo la usajili kwa kufanya maboresho katika nafasi ambazo zimekuwa na mapungufu kwenye timu yao ili waweze kurejesha makali yao waliokuwa nao kipindi cha nyuma.
Lakini pia kubwa ambalo tunalifanya kwa sasa ni kulitumia vema dirisha dogo la usajili. Tayari benchi la ufundi limekwisha elekeza kwamba ni akina nani, wako wapi, nafasi zipi, tuzungumze nao ili tukikubaliana tuwasajili waje kuongeza nguvu katika kikosi chetu. Na tayari harakati hizo zimefanyika, baadhi ya wachezaji tumezungumza nao, tumefikia hatua nzuri. Tuna hakika kabisa kwamba dirisha la usajili litakapokuwa limeanza, dirisha dogo, tutasajili wachezaji hawa kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu.
Kocha msaidizi wa Mbeya City Anthony Mwamlima amekanusha uvumi wa kwamba aliyekuwa mshambuliaji wa kikosi hicho ambaye kwa sasa anakipiga kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Kibu Dennis kuwa anataraji kujiunga na kikosi hicho kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa. Mwamlima ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na Azam Sports mkoani Mbeya na kueleza kuwa ni mapema sana kuthibitisha uvumi huo kwa kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho Abdallah Mibiru bado hajarejea nchini kutokea Uganda alipokwenda kuisalimia familia yake.
Hilo mimi ni uachie uongozi. Uongozi ndio unaolijua. Sisi kama technical bench bado hatujakaa na hatujatoa mapendekezo yetu. Nafikiri tunamsubiri mwalimu akifika, yeye ndio final say, atataja maeneo gani tunatakiwa tuongeze na maeneo gani tunatakiwa turekebishe. Kwa hiyo nafikiri ukifika muda utajua tu kama anakuja au hatakuja. Mimi nasema hiyo ni siri ya kambi. Sisi kama technical bench nafikiri hatutakuwa na marekebisho makubwa sana. Timu yetu sisi tunaona imejitosheleza. Imejitosheleza kwa maana ya ushindani, lakini bado kuna maeneo nafikiri tutabidi tuyafanyie marekebisho. Nafikiri washabiki sasa hivi ni wakati wao sasa kusogea karibu na timu. Wameona raundi ya kwanza ilivyokuwa ngumu, lakini tulitegemea sana support yao. Waongeze nguvu sasa kwenye raundi ya pili. Tuna mechi tatu hapa mfululizo. Nafikiri kwenye raundi ya kwanza tunaanza tarehe 18, tarehe 22 na tarehe 25. Tunaomba support yao, wajitokeze kwa wingi kuwashangilia wachezaji wao na kuwapa nguvu na kuwapa moyo, lakini wazidi kutuombea. Tuko pamoja, sisi ni binadamu, unaweza tukawa tunafanya makosa wakati mwingine, lakini makosa ya kibinadamu.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, bado upo nami Akida Kilango, lakini kwanza tupate mapumziko mafupi na kusihi usiondoke. Asante kwa kuendelea kuitazama Azam TV, na ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, huu ni Mshike Mshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Timu ya Geita Gold imeendelea na maandalizi ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Simba Sports Club, ambapo kocha msaidizi wa timu hiyo Mathias Wandiba amesema hawatajali ubora wa Simba, wao watapambana kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye mchezo huo. Taarifa zaidi na Esther Sumira.
Ni timu ya Geita Gold FC ikifanya mazoezi katika uwanja wa shule ya msingi binafsi Waja, tayari kuikabili Simba Sports Club, ambapo kocha msaidizi wa timu ya Geita Gold amesema wachezaji wapo timamu na hawatishwi na ukonge wa mpinzani wao, hivyo wataingia uwanjani wakiwa katika hali ya kujiamini.
Kama makocha tuna hofu na mchezo wa Simba kwa sababu mpaka tunaingia maana yake tuko timu 16, kwa maana kwamba ukiongelea timu 16 za Premier League basi ni pamoja na Geita Gold. Mwisho wa siku wote tuko kwenye daraja moja. Kitu kinachotenganisha ni timu gani ilianzishwa mapema na timu gani ambayo imefuata. Kwa hiyo sisi kwa historia Simba ina historia kubwa, lakini mwisho wa siku huu ni mchezo wa mpira miguu ambao sisi tumejiandaa vizuri kama Geita Gold. Lakini ukiangalia pia kwenye technical bench yetu tuna kocha ambao ni mzoefu ambao ukiangalia kaishafundisha timu kubwa kama Yanga, kaishachezea Yanga, kaishafundisha Yanga kwa muda mrefu.
Baadhi ya wachezaji wa timu ya Geita Gold wameeleza mbali na kwamba wanaheshimu mafanikio ya klabu ya Simba, lakini wamedhamiria kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo.
Kama timu tunahitaji pia kuweza kuzipata pointi tatu kwa sababu mechi ya kwanza dhidi yao tuliweza kupoteza. Hivyo wanakuja nyumbani. Tunaamini maandalizi tunaenda kuyapata kutoka kwa walimu wetu, wanaweza kutusaidia sisi kwenda kupata pointi tatu. Kwa maana tunahitaji hiyo pointi tatu maana tuko nyumbani.
Kwa hiyo mazingira ya Nyamkumbu Tunapata matokeo kwa sababu walimu wanasoma mchezo, wanajua nguvu yetu iko wapi na weakness zetu ziko wapi.
Nao baadhi ya mashabiki wa Geita Gold wamezungumzia mechi hiyo kwa mtazamo tofauti.
Lazima tuondoke na pointi tatu za msingi.
Geita Gold wajipange, wajipange kwa wakati mmoja, wasijue kama ni timu ya Mayele, kwa kuwa Mayele walitufunga timu ya Yanga wakajua ndio Geita Gold ndio atatufunga.
Atakuwepo mbele pale Manzuki, yani pale anakufa goli 3.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.
Maandalizi ya bondia Osama Arabi kutoka mkoani Mtwara dhidi ya mpinzani wake Saidi Faraji wa Dar es Salaam yamekuwa na mafanikio makubwa, ambapo kwa sasa anasubiri siku ifike aende kumtwanga mpinzani wake jijini Arusha. Tuungane na John Kasembe kwa undani wa taarifa hiyo.
Bondia Osama Arabi ameyathibitisha hayo kwa wapenzi na mashabiki wa ngumi wakati wa mazoezi yake, huku akiahidi kupeperusha bendera ya mkoa wa Mtwara kupitia pambano hilo.
Mimi nimejiandaa vizuri na tunapenda kumwambia Saidi Faraji ache inyeshe tuone wapi panavuja. Ajipange na mheshimu sana kwa kuwa ni bondia mwenzangu. Kwa hiyo tukutane Arusha na mambo mengine yataonekana. Ile bango lile linasema acha inyeshe tuone wapi linapovuja. Kwa hiyo ajipange. Sije yeye ndio ikawa anavujiwa, sio mimi tena.
Mashabiki wa bondia huyo wameeleza kwa kina vile wanavyotarajia kupata ushindi dhidi ya bondia wao.
Tunamwamini sana Osama Arabi, ni mtu ambaye anajua, anafanya mazoezi yake kiuhakika, sio kijana mlezilezi. Huyo ambaye anaenda kupambana na Osama Arabi lazima ajipange, na kama asipojipanga, yani sidhani kama hata raundi ya tatu atafika. Kama haamini hili, aangalie pambano ambalo limepita.
Sisi hatuna maneno mengi sana, tunamtakia kila la heri pambano lake la Arusha. Tunaamini atashinda, atatuwakilisha vizuri wakazi wa Mtwara na ushindi utarudi nyumbani.
Ya kwa tunamwambia tu Arusha ajipange, tutakuja kuchukua ushindi wetu, tunarudi zetu Mtwara.
Mchezo huo wa Septemba 26 mkoani Arusha unatarajia kuwavutia mashabiki wa bondia Arabi baada ya kupoteza mchezo wake dhidi ya Emilian Polino uliofanyika mkoani Mtwara Oktoba mwaka huu. Nikiripoti michezo kutoka Mtwara, naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Mashindano ya soka yanayojumuisha vijana kutoka nchi mbalimbali za Afrika yanayojulikana kwa jina la Chipukizi Cup yameanza rasmi jijini Arusha, yakihusisha timu 302 za wasichana na wavulana kuanzia umri wa miaka 7 mpaka miaka 19. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Ramadhani Mvunge kutoka Arusha.
Msimu mwingine wa mashindano ya kukuza vipaji vya wanasoka wachanga kutoka katika mataifa ya Tanzania, Kenya, Uganda, Somalia, Cameroon, Zimbabwe pamoja na Congo DR. Waandaji ni kituo cha kukuza vipaji cha Future Stars Academy.
Lengo kubwa ya mashindano ni kuweza kutoa fursa na kuwapa vijana nafasi ya kuonyesha vipaji vyao, kuonyesha uwezo wao, na jinsi mashindano yanavyokuwa tunaona pia wakala mbalimbali wanakuja kutafuta vijana na vipaji mbalimbali.
Ni mashindano yanayofanyika kwa mwaka wa 13 sasa, na ujumbe ambao umetolewa na mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Arusha, Zakayo Mjema, ni timu shiriki zisijaribu kufanya udanganyifu wa umri wa wachezaji.
Tunaomba sana na waratibu haya mashindano, msioneane aibu itakapofikia swala la umri. Tusiwaumize hawa vijana wadogo tukawachezesha na vijeba, tutakuwa tuwasaidii. Kwa mfano, kuna watoto pale wadogo sana, unakuja kumchezesha na mtu anaitwa under 12, kumbe ni under 20.
The benefit of this tournament kwa vijana yetu ni kuexpose hawa badili wakikuwa Jinja wapanaweza ona wenzao wengi hivi, wawezi ona talent, wanaona discipline, wanaona watu wana scout, so inapatia wa morale mingi sana ya kucheza mpira.
Timu nyingi zimekuwa motivated kuja kujoin na kujiunga na kucheza.
Mashindano haya ni mazuri kwa sababu unakuta timu nyingi zinatoka nje ya nchi, unakuta zinatoka Kongo, Kenya, Uganda.
Tayari mawakala kutoka maeneo mbalimbali duniani wamewasili Arusha kwa ajili ya kusaka vipaji, na miongoni mwao ni Pablo Verdejo ambaye ameweka bayana matumaini ya kuwapata vijana na kuwapeleka kwenye majaribio katika klabu mbalimbali za nchini Uhispania. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Washindi wa shindano la NBC Jaza Kibubu Tusepe Qatar wamerejea nchini baada ya kutoka Qatar walipokwenda kushuhudia mechi ya robo fainali ya kombe la dunia kati ya Ufaransa na Uingereza, mchezo ambao Ufaransa ilibuka na ushindi wa mabao 2-1. Baada ya kurejea, washindi hao wameeleza furaha yao pamoja na mambo yalivyokuwa huko Qatar.
Tumefurahia sana hii safari, kuna mengi tumeona kule ya kufurahisha mioyo yetu. Kuna mengi sana. Kwanza kabisa tumeenda kushuhudia kombe la dunia, tumeenjoy na timu ambayo ilikuwa mimi nahitaji kushinda, Ufaransa imeshinda, kwa hiyo nilifurahia sana. Kuna vitu vingi vimetuvutia kule, hali ya hewa ni nzuri, mazingira ni mazuri sana, kwa hiyo tulienjoy sana. Tunaishukuru sana benki ya NBC.
Tumejifunza mambo mengi. Tumeona jinsi gani watu walivyokuwa wanahamasika na michezo. Yaani tulivyofika pale kwenye vile viwanja, tumeona jinsi gani watu wanahamasika. Yaani watu mabara zote, naona pale wako wazungu, Wahindi, Waarabu, si watu wa wapi, nchi nyingi ziko pale. Yaani pale kulikuwa tena hakuna ubaguzi kusema huyu wa huku, huyu wa huku, hapana, mnachanganyika tu wote pamoja, mnafanya shughuli zenu, watu wanashangilia vizuri sana.
Katari wana viwanja vya mpira vikubwa. Kiwanja kikubwa cha mpira ambacho mechi ya Ufaransa na Uingereza ilifanyika ambacho ni Al Bayt ni kikubwa sana, kina AC wakati wote, ni kiwanja kikubwa sana ambacho kwa siku hiyo ya mechi walitutangazia kama kimeingiza watu 68,895. Ni kiwanja kikubwa lakini kina full AC na kila mtu anaona hapa, yani una enjoy ukiwa kiwanjani inakuwa kama uko ndani.
Mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani, mtozi alikuwa ni Muhammad Muhammad, mimi ni Akida Kilango. Uwe na usiku mwema.